Keza kusherehekea mwaka mpya wa 2024, kila mmoja kwa vifijo vya aina yake, wengine wakikesha makanisani na wengine wakiburudika vilabuni kuukaribisha mwaka mpya. Licha ya mbwembwe za mwaka huu mpya, Wakenya wamekiri ugumu wa maisha mwaka uliopita wa 2023, wakijawa na matumaini ya mwaka mpya wenye nafuu. Caroline Kimwele, kwako.
Bye bye 2023, karibu 2024 ndiyo kauli iliyosheheni katika nyuso za Wakenya nchini walipoukaribisha mwaka 2024 kwa mbwembwe za aina yake. Matumaini ya kuwa mwaka mpya 2024 utakuwa wa afueni kuliko mwaka uliopita wa 2023.
2023 has been a tough year, but I expect 2024 to be a very good year, a year of prosperity, a year of blessings, and I'm really happy to celebrate being in a new year because there are so many people who expected to see this new year, but I'm among the many or the few people who are able to see this new year, and I really celebrate and I thank God for it.
Licha ya mwaka 2023 kuwa mgumu, ugumu wa maisha ukiwa donda lililowaumiza Wakenya wengi, wakaazi kaunti ya Narok katika mkesha wa kuvuka mwaka mikahawani waliukaribisha mwaka 2024 kwa mbwembwe na furaha, wakitumai uchumi wa nchi mwaka huu utakuwa wa nafuu.
Nashukuru sana Mungu kwa ajili at least mwaka umepita. Ile mwaka ingine ilikuwa ni mambo ya uchumi iko juu, lakini tunaona hii mwaka serikali itatuonekania sisi watu wa hotel industry, at least tutapata kitu mwaka.
Katika kaunti ya Embu, wakaazi walijumuika katika sehemu za burudani na makanisani kuuaga mwaka 2023, mbwembwe za fataki zikisheheni angani.
We thank God for the year 2023 and we believe that 2024 will be good. The resolution is we want to make sure that we follow all the rules and regulations, na Mungu atusaidie tuweze kuwa watu wa kufanikiwa.
Wanamuziki maarufu waliungana na wakazi wa Embu kuwatumbuiza kwa nyimbo zilizowagusa wakazi hao.
I'm glad that I have been able to see 2024, and I know 2024 is going to be filled with a lot of blessings. 2024 1st January being my birthday, I thank God for the gift of life, and I know that this year 2024 is going to be filled with a lot of blessings for me and my family.
Wakenya kwa ujumla nchini wamejawa na matumaini kuwa mwaka 2024 utakuja na baraka zake, mashaka ya mwaka 2023 yakizikwa katika kaburi la sahau. Caroline Kimwele, KUTV.